Trending. Kijana amepatikana, wanasema hapa katika gazeti moja la kila siku na mitandao ya kijamii, unajua imetrend sana kile kisa cha Migori kimetrend sana na wanasema aliyempiga Ruto kiatu akamatwa.
Okay. Ngoja, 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 ngoja.
Mbona inaharibu? Ngoja kwanza, usiwe na haraka kama mtu anaoga nje na wewe. Aliyempiga Ruto kiatu akamatwa.
Kamatwa.
Semekana ni kijana mdogo mwenye miaka 18 tu, 18 years old.
18 years, huh? Okay.
Kijana mwenyewe anaitwa Paul Mutongori.
Paul Mutongori
Paul Mutongori hivi sasa yuko katika kituo cha polisi kule Kehancha, anasaidia polisi kwa uchunguzi.
ndo alifanya kile kisa.
Kijana huyu inasemekana kwamba hakuwa peke yake, alikuwa na vijana wake wengine wawili ambao wote watatu sasa hivi walikamatwa katika baa moja.
Okay.
Hiyo ni siku ya Jumapili, inaitwa Smile Bar ambayo iko mjini Kehancha.
They were smiling.
Smile Bar pale.
Kabla ya the opposite of smiling is?
Kukasirika?
Smiling is the opposite of smiling? Gen Z bwana, nyinyi ndio mmetoka shule Gen Z. The opposite of smiling. Frowning.
Frowning.
Now they are frowning.
Inasemekana kwamba walikuwa na vijana wengine wawili. Kulikuwa na Ezron Muhurai Mwita mwenye miaka 22, alafu kulikuwa na Nicholas Sangonyi Mwita mwenye miaka 20. Inasemekana kwamba watatu hawa walikuwa wanamzomea rais wakati rais alikuwa anahutubia watu wa Kehancha Kuria.
Okay.
Na kulingana na video ambayo imenaswa kutoka upande wa nyuma, ambayo pia imetrend katika mitandao ya kijamii, kijana huyu Mutongori anaonekana kuhusika kurusha kile kiatu ambacho kilimgusa rais.
Hivi alikirusha ama kilipigwa tu kile kiatu?
Hii video inaonyesha ni kama ambaye kilipigwa Mwashumbe.
Mimi naona tu kile kiatu.
Ile video ni kama ambaye kilipigwa.
According to me naona tu ile mchezo wa vijana vijana. Tu mimi naona kwamba it was just an accident.
Naam. Hakikumlenga rais. Unaona ni kama ambaye lengo lilikuwa sio rais.
Hii ilikuwa, it was not the intention. It was not the intention. Mimi nikiangalia ile video vizuri, sioni kama ilikuwa ni intention ya kumlenga rais. Ni ile tu vijana wanafanyaga dhiaka dhiaka pale, na ukiangalia kweli kile kijana kilikuwa kina wablock wale jamaa wa nyuma kuona kile kitu rais alikuwa akiongelea.
Yes. Yes.
So I think katika ile hali, awe bana, toa hii kiatu yako hapa.
Ni mzaha, ni mzaha wa vijana.
Mzaha, unajua, mimi naona ile mzaha tu vijana, toa hii kiatu yako bana, unatuzuia bwana.
Kweli.
Ndio kikagongwa na kabati mbaya kikaenda katika direction ya rais pale vile.
Ni ukweli.
I don't know, my own, my
But hata hivyo yote tisa, ukiangalia zile video vizuri unaona kwamba my president ni mtu wa zoezi. Alright, ni mtu unajua anakwenda gym, eh? Anapiga piga matizi kidogo. Did you see how fast my president was?
He was fast. Hey, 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 nacho.
Alikipiga na mkono chap chap, na akaendelea na speech, na akaendelea na mazungumzo chap, very fast.
Hey, hey, hey. Akakipiga pale vile. Hapo by the way niliona maturity kwa rais.
Yes.
Niliona a lot of maturity kwa Mr. President. Because unajua maybe baada ya kile kiatu maybe angelipe ni nani amefanya hivyo? Ni nani huyu amerusha hii kitu?
Hakufanya hivyo. Maanake aliona ni mzaha tu.
Unajua aliona tu ni mzaa. That's one I played very much. Na hajaizungumzia. Hajazungumzia kabisa.
Manake ni kisa cha watoto tu wadogo pale.
Because nadhani pia alicheki akaona, hii ilikuwa kumbe tu ni ufala tu watoto tu wakicheza cheza hapa na pale. So hoping Mr. President will forgive the boys.
Hata nafikiri ashawasamea tayari.
Hoping will forgive the boys.
Nafikiri ni polisi tu wale pale Kehancha ambao wanashughulika shughulika, lakini nafikiri rais asha move on.
Ashawambia we watu weni, hii ni mzaa tu ya watoto.
Otherwise that's what's trending.